Okay.
Chukuliaje vibe la watu
Cha kwanza na enjoy kuwaona wale watu ambao wameitikia wito wetu na kuamini kwamba tuna uwezo tukawapa burudani ambayo wao wataenjoy. Kwa kikubwa tunawapenda na tumekuja kwa sababu yao. Kwa tuna enjoy kuwaona wakiwa wana vibe na wana furaha na sisi.
Mchana tumekuona Kisarawe, kuona ukiwa na bodyguard.
Ya hakika.
Alafu sasa hivi kuna watu wanauliza wanalinda nini kwa mzee wa Kwio?
Yeah. Wananilinda mimi.
Kitu gani kwanza, kitu gani kimekuinspire kuwa na bodyguard?
Yeah. Niki?
Kitu gani kimekuinspire kuwa na bodyguard? Yaani imekuwaje umeanza kuwa na bodyguard?
Ya, kwa sababu mziki unasogea unajua na kila kitu kinafanya kitu kingine kikue. Kwa mabodyguard ni sehemu ya ulinzi wa maisha ya binadamu. Kwa nimejaribu kuangalia performance yangu ambayo nilikuwa nayo kwa sasa, nikaona kuwa mwenyewe inakuwa sio vizuri, lazima nitafute watu ambao watakuwa wanatembea na mimi na kuangalia usalama wangu zaidi.
Nilikuwa nauliza sangambanga la Kwio imefanyika da na plani ya kufanya mikoa mingine kwa sababu ngoma imefanya kwa ajili ya Watanzania wote.
Okay. Yeah. Inawezekana pia tukafanya, lakini kwa sababu mimi nafanya, lakini kuna mtu ambaye anafanya zaidi yangu mimi. Nategemea, namaanisha Lavalava kwamba yeye ni bro ambaye yuko juu na kuna Simba yuko juu yetu zaidi. Kwa hiyo yeye ndo anatuambia mdogo zangu inabidi mfanye sehemu fulani, wadogo zangu inabidi mfanye sehemu fulani. Kwa hiyo sisi tuko kwa sababu yake yeye. Akituambia tufanye mikoani tutafanya, akatuambia tufanye da, tufanye maisha, tumefanya. Yeah.
Collab na Diamond ni lini?
La mwisho basi.
Collab na Diamond, sababu uliposti pia Meja Kunta x Diamond Platnumz soon.
Ya, sijajua ila inaweza katokea.
Lakini
Yeah.
Mipango yenu imefikia wapi?
tumalize, kuna umesuka rasta.
Okay. Wanangu, samanini ni muda wangu wa kuperform, kwa naomba nipae.